Harmonize ameweza kuandika ujumbe mzito sana. Nilikueleza kwamba ni moja kati ya msanii ambaye anaonyeshwa kabisa kutokumsahau hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hiyo sio tabu wala sio kesi sana, sisi tunadili na ujumbe wake ambao ameweza kuandika, ikiwa pia ni moja kati ya mambo mengi ambayo tayari ameshashuhudia huku Rais Samia Hassan Suluhu akiendelea sasa kufanya maagizo yake ama kutoa maagizo. Tumeona jinsi gani ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anavyoendelea sasa kufanya kazi yake. Nitakusogezea hizo jumbe ama moja pia kati ya kauli ambazo anazitoa sasa hivi Rais Samia Suluhu Hassan. Harmonize ameweza kuandika ujumbe huu hapa, ila mimi nataka unijibie. Samia Suluhu Hassan atatufikisha kule ambako ndoto zetu wengi zilikuwemo. Lakini pia kuhusiana na Harmonize TZ, unahisi anachokifanya ni sahihi? Ameweza kuandika haya hapa, mimi nakunukulia kutoka kwa Harmonize TZ kwenye akaunti yake ama page yake ya Instagram, akasema alipangalo Mungu huwezi lipangua mwanadamu. Tunashukuru juu ya shujaa wetu Dr. John Pombe Magufuli uliyempenda zaidi. Tunashukuru juu ya shujaa huyu mwingine mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi zimeanza, tuvushe Mama Samia Suluhu Hassan. Akaweka kimoji cha bendera ya Tanzania. Comments zikawa ni nyingi, lakini pia likes kama zote. Lakini sasa sisi tuna deal na hiki ambacho amekizungumza Harmonize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anapanga kila kitu na maamuzi anafanya yeye, mwanadamu hawezi kupangua. Na akaweza kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa kutupatia Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliweza kuwatumikia Watanzania kwa miaka 5 na miezi 5, na akaweza kufanya mengi zaidi ambayo hata mengine kwa nyuma ya pazia ambayo sisi hatuyajui, lakini yale machache tuliyoyaona, kuyashuhudia na kuyafahamu, basi hatuna budi kumpongezi zake, lakini pia Mwenyezi Mungu aweze basi kumtuliza mahala pema peponi. E bana, tumeona kweli Mama Samia Hassan Suluhu ameanza harakati, ameanza kazi, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa onyo kali kuhusu TAMISEMI. Waziri akazungumza mambo mengi sana, akasema kuna upotevu mkubwa wa fedha na wanafanya sheria zinazofanywa kwenye serikali kuu haziwahusu. Na hili Mheshimiwa Rais, ambapo alimzungumzia sasa marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli, alishamueleza waziri huyo akamwambia asimamie mapato na matumizi, akishindwa amwambie Rais Samia Suluhu Hassan aweze kumsaidia. Hilo ni onyo tu la kwanza ambalo ameweza kulitoa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwa jinsi ambavyo sasa hivi anazidi kutoa maagizo, anafanya kazi, anasimamia mengi ambayo Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli yamkini alimuomba basi ayafanye. Ameamua tena kusema kwamba anatoa agizo kwa CAG na gavana wa Benki Kuu, ambapo akapitia fedha zote zilizotoka kuanzia Januari hadi mwezi huu Machi kwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na anataka kuziona. Ameyasema hayo Rais Samia Suluhu akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na ripoti ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Yani hapa tuko tunaimzungumzia TAKUKURU. Amezungumza hayo Ikulu Dodoma, lakini pia akaeleza akasema kuna hasara ya bilioni 60 katika ukaguzi wa mwaka 2019 2020. Amegundua kwamba shirika la ndege lililotengenezwa na limetengeneza sasa hasara mwaka huu ya Tanzania shilingi bilioni 60, ila kwa miaka 5 pia limekuwa likitengeneza hasara. Kuna changamoto ambazo serikali inabidi ziangalie ili shirika letu litekeleze majukumu yake vizuri. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Dr. Charles Kichere ameweza kutoa ripoti mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan huko Dodoma, na bado mambo mengine mengi yanazidi kuibuka, lakini kikubwa pia zaidi ambacho watu wengi hawakutegemea ni Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kumsimamisha kazi mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania, tunazungumzia TPA, Engineer Deusdedit Kakoko, kupisha uchunguzi. Kuna ubadhirifu mkubwa bandarini, na akaomba TAKUKURU ifanye kazi kwa sababu ameletewa taarifa ama ripoti ya ubadhirifu wa bilioni 3.6. Na nukuu kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, imani yangu ni kwamba ndani ya shirika la bandari kuna ubadhirifu kama wa shilingi bilioni 3.6, lakini waziri mkuu amefanya ukaguzi na waliosimamishwa ni wa chini. Nimeomba mara moja nitoe agizo la Simamisha mkurugenzi mkuu wa bandari alafu uchunguzi uendelee. Hiyo ni nukuu kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kiukweli tumeona mambo mengi sana ambayo yanazidi kuendelea, lakini tunasema tu kwamba rais ameanza kazi, hatumii nguvu, anatoa maagizo, na kiukweli tumeshuhudia yale maneno aliyosema ya kwamba aliyesimama mbele yetu ile siku ndiye rais. Sasa watu wengi wamezungumza mambo mengi sana juu ya maagizo ambayo ameyafanya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini na mengine mengi ambayo sasa hivi yanaendelea. Lakini gumzo zaidi ni kuhusiana na ujumbe wa Harmonize ambapo amezungumza hayo tu baada ya kuona mengi ambayo ameanza Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu nukuu ya Harmonize amezungumza ni kwa jinsi gani ambavyo kila analopanga Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Akamshukuru Mungu kwa ajili ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini akashukuru kwa ajili ya Rais Samia Suluhu Hassan, na akaandika kabisa kwamba kazi zimeanza, na akamuomba tu aweze kutuvusha rais wetu huyu, tunampa heshima first lady wetu, kwa sababu mengi zaidi tutazidi kuyaona. Ndio kwanza tu ana kama wiki kwenye uongozi, lakini tayari ameshaanza kufanya mambo makubwa, mambo ambayo watu wengi hawakutegemea, na bado tunaendelea kuona je, kauli aliyoweza kuzitoa siku hii ya leo zitatekelezwa, na zisipotekelezwa pia tunasubiri tuone maamuzi yake. Huyo ni Harmonize ambaye pia ameendelea kuweka ukaribu wake na Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia tukumbuke alikuwa pia ni mmoja kati ya msanii ambaye ana ukaribu na Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, rest in peace. Sasa hivi tuko tayari tunaendelea kuexperience siku almost tunaweza tukasema ni 11 bila kuwa na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini all is good. Sasa sisi tunahitaji comment yako, tuambie tu maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yatatekelezwa, na je, vipi kuhusu uchapakazi wake? Ndio kwanza tu ameanza, ataweza kwenda na yale yote ambayo yalikuwa yamepangwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli? Kweli sisi tunamwombea na tunamtakia kila laheri, lakini kwa Harmonize pia naye ameonyesha bado kutokuamini kwa kuondokewa na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kiukweli ni kama inamuuma sana, na ndio maana amekuwa ni msanii ambaye anazungumza mengi, anaandika mengi, yani kama amini hivi mpaka sasa hivi, tukikumbuka tu zile visual expressions za kwake kipindi yuko Chato, kipindi yuko Mwanza, tunaamini kabisa ni mmoja kati ya msanii ambaye ameguswa na kuumia kwa namna moja ama nyingine. Lakini bana, sisi tumpe pole sana kwa sababu Watanzania wote wameweza kuguswa. Rest in peace, tunazidi kumuombea tu, maana wengi wao sana sana wanyonge na wale waliokuwa na hali duni kabisa ya kimaisha waliweza kumshukuru kwa kuweza kufanya maisha ya Watanzania kuwa yana balance, kwamba mwenye nacho na asiyekuwa nacho basi wote wana uwezo wa kuishi na kuyafurahia maisha. Mimi nimekupasha hiyo habari hapo kuhusiana na ujumbe wa Harmonize kwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya yote na kuweza kufurahia kwa maagizo ambayo ameanza kuyafanya Rais Samia Suluhu Hassan. Rest in peace hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini kazi ziendelee na tunamtakia kila laheri Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Entertainer wako Aniana, unafanya kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi, ila usisahau kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, unaandika Bongo Touch. Bye bye.